Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Kama tulivyosema, hii ni kamati ambayo iliundwa kwa taratibu za federation. Kamati iko chini ya mwenyekiti Mr. Ghalib Said Mohamed, na kamati ina wajumbe kadhaa ambapo Salim Abdalla ndo makamu wetu mwenyekiti na mimi niko kama katibu. Lakini katika utendaji mzima wa kamati hii, majukumu yetu ambayo tulipewa ni kuzipa hamasa timu zetu za taifa zote, kuanzia kwenye grade ya timu kubwa kwa maana senior national team, lakini pia kwenda mpaka kwenye hizi junior, under 20, under 17 na pia upande wa wanawake. Kwa hiyo leo tumethibitisha mahusiano yetu ya kamati na hizo timu kwa kukabidhi dola 15,000 za Kimarekani ambazo tulizitoa kama hamasa kwa ajili ya mchezo, kwa ajili ya mashindano ya COSAFA under 17 yaliyofanyika Port Elizabeth, South Africa. Na kiasi hicho tumekitoa kama hamasa kwa ubingwa ambao vijana wetu wametuletea. Kwa hiyo ni mwendelezo, na tunakumbuka kesho tutacheza mechi na Tunisia. Pia kama kamati tuna vitu ambavyo tumefanya, tutakaa na wachezaji kwa ajili ya kuwapa hamasa, lakini pia kuna tiketi 1,000 ambazo zimenunuliwa na kamati kwa ajili ya kuongeza mashabiki watakaokuja kuisupport timu yetu ya taifa.
Ukizungumza na viongozi wa soka kwa upande wa wanawake wakina Mama Amina Karuma, kocha Bakari, kocha Mchawi Mweusi, nikiwa namaanisha pia Madam Edna Rena, kilio chao kikubwa wanazungumza kwenye kukosa udhamini kwa watu ambao wana uwezo wa kudhamini kwa ajili ya kuweza kuwapa nguvu. Upo katika mtiririko wa wadhamini, kitu gani ambacho unaweza ukahamasisha sasa, mbali na hamasa kama mpira, lakini makampuni mengine kuweza kuwekeza, kwa sababu bila ya hamasa hawa ni watoto wa kike wanaweza wakafika mbali, lakini kuna nguvu inapungua?
Kwanza swala la udhamini ni jambo muhimu sana kwenye maendeleo ya mpira wote, kwa sababu bila udhamini hakuna kinachofanyika. Lakini la pili ni waase wadhamini wengine wajitokeze kuviunga mkono, especially vilabu ambavyo vinashiriki kwenye mashindano, na finally tutakwenda kwenye national team. Kipimo cha mafanikio hasa kinakuja kwa kuona mazingira kama haya. Timu ambayo haina udhamini mkubwa inaweza kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa na kuchukua ubingwa mbele ya nchi nyingi tu ikiwemo South Africa ambazo ni nchi zilizoendelea mbele sana kwenye uwekezaji. Lakini unaweza kuona alama ambayo tunaipata kwa vilabu, kwa timu yetu ya taifa kuchukua ubingwa inatupa sisi notification ya kwamba timu zetu zikiandaliwa vizuri zinaweza kufika mpaka World Cup na zikachukua ubingwa. Tukumbuke mafanikio ya timu hii under 17 hayakuanza leo, na ni timu ambayo inaonekana imeandaliwa vizuri na tuna mashindano mengine yanakuja mbele. So nawaasa wadhamini na watu ambao wako tayari kuja kuwekeza kwenye mpira, karibuni. Hii ni eneo ambalo linaweza likatupa nafasi kubwa ya kutangaza biashara zetu, lakini pia kutoa fursa kwa vijana wengine kujitokeza kwa wingi kushiriki kwenye mashindano na pia eventually kuja kusaidia timu zetu za taifa.
Pengine watu wanaweza kujiuliza, engineer, kwa nini kama kuna kusita hivi kwa watu kudhamini kwa upande wa wanawake, lakini wanatiririka sana kwa upande wa wanaume?
Ni swala tu la understanding, ni swala la understanding, na kama nilivyosema matokeo kama haya yanawapa watu nafasi sasa ya kuanza kufikiria mara mbili. Kwa hiyo nawaasa bado nafasi ipo, vijana wetu wanahitaji support financially. Kwa hiyo vilabu vianze kupata wadhamini kwa upande wa wanawake, lakini pia timu za taifa. Asante.
Aisha Masaka ni mchezaji wa timu ya wanawake ya Yanga na ameibuka mchezaji bora walipocheza na South Africa, lakini pia top scorer kwa mabao 10. Kama Yanga, kipi ambacho mnajivunia kwa mchezaji wenu, mshambuliaji wenu ambaye anaitumikia brandi ya Yanga chini ya nyinyi wadhamini, lakini pia Yanga ya wanawake kwa ujumla?
Kwanza nimpongeze sana kwa niaba ya mashabiki na viongozi wa Yanga, nimpongeze Aisha. Lakini la pili ni nafasi ya yeye, bado ni kijana mdogo, ana safari ndefu, aweke jitihada zaidi, na sisi kama Yanga tutamlea kufikia mafanikio. Kama nilivyosema, pia connection ambazo tunazo pia zinaweza kumsaidia finally akafika mbele. Sio yeye tu, timu nzima tunawapa pongezi, na zaidi ya hapo tutaona jinsi gani tutawasaidia kwenye maeneo mengine ili waweze kufanikiwa na kufika malengo makubwa zaidi ya haya ambayo wamefikia.
Kilichonivutia ni kukuona hapa kuna maboksa, lakini pia kuna watu wa mpira miguu, mnaonesha hambagui. Hakuna kitu ambacho mmefikiria labda kuweza hata kutengeneza bukta za mabondia chini ya brand ya chapa yenu kwa ajili ya kuweza hata kujitangaza, lakini pia na kuwasupport? Tunaona leo Mwakinyo kavaa bukta ina iko hivi, kesho iko vile, kitu ambacho kwenye marketing mkikizingatia kinaweza kikawapeleka pia.
Udhamini ni process, kwa hivyo siwezi kujibu hilo swali kwa leo hapa. It's a process ambayo inahitaji kupita kwenye nafasi nyingi, kufanya analysis ya impact ya biashara na nini, lakini tunampa pongezi pia Mwakinyo Ni sehemu ambayo watu wengine pia wanaweza kujitokeza kudhamini, hata sisi pia ikiwemo, lakini it's a process, sio kitu ambacho tunaweza tukurupuka tukakifanya sasa hivi tu.
Maneno ya mwisho kwa Saidi Ntibazonkiza kutokana na pressure ya soka letu, na amekuwa mchezaji ambaye wengi wanatamani sasa kumuona zile cheche ambazo amezionyesha katika timu ya taifa ya Burundi, anawezaje akaneutralize kwa upande wa timu ya Yanga kwa kumshauri na kumkumbusha mawili matatu?
He's a top player, sina cha kumwambia, tunamkaribisha Tanzania.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au